Naam, karibu tena mtazamaji. Hebu fikiri hili. Umesoma chuo kikuu kwa miaka hadi kuhitimu, tayari kuanza maisha kama msomi kwenye jamii. Miaka miwili baadaye, mtazamaji, maisha yamegeuka bila kazi wala kibarua. Hii ndio hali inayokumba mamilioni ya Wakenya waliomaliza masomo, kwenye hali inayopigiwa darubini na maisha ya vijana watatu kutoka kaunti ya Kisii walioamua kufanya ujenzi wa nyumba za tope angalau kujikimu. Crispin Otieno na taarifa hii kwa kina.
Ni saa 2 asubuhi katika kijiji cha Eberege, Mugirango Kusini. Hapa tunakutana na vijana watatu ambao wanafaana kwa kila kitu. Vijana hawa wanaongozwa na Paul Maore, wamefuzu na shahada mbalimbali kutoka vyuo vikuu nchini. Kutokana na ukosefu wa kazi nchini, vijana hawa hufanya kazi hii ya kutengeneza nyumba kwa kutumia tope zilizochanganywa na nyasi. Paul Maore alifuzu kutoka chuo kikuu cha Kabianga na shahada ya usimamizi wa umma.
Nimejaribu kufanya kazi, nimeapply. Huwa mara nyingi nafanya kazi ya mikono, lakini kwa apply kazi yenyewe nimefanya. Kwa public service nimefanya application nyingi, na katika kijiji unapata kwamba unasema even one month hujapata hiyo kazi. Sasa inabidi unakaa na familia uko nayo, niko na mtoto ambaye nafunza na mimi niko na mke, mahitaji yangu yenyewe siwezi.
John Nyabuto naye alifuzu kutoka chuo cha mafunzo ya matibabu cha KMTC mwaka 2021. Nyabuto aliungana na wenzake kwa shughuli hii ya ujenzi, wakipata angalau shilingi 100 kwa siku.
Na kuna wenzetu pia wenye hata hawakuenda shule. Sasa hata hao sasa ndio wamekuwa hata tishio kwetu. Najua sasa mtu anakupata kwa njia anakuambia, bwana, na wewe ulisoma hata huna shilingi.
Vijana hawa wakisema unyanyapaa umeendelea kuwaandama, wakisema wenzao huwakejeli kwa kazi wanayofanya.
Mimi ni kama nimepoteza hope kwa sababu mahali imefika sasa mpaka nafanya kazi ya mkono na niko na karatasi kwa nyumba. Sasa unaona ni waste. Sasa unaona unakufa moyo.
Juzi wameitisha mchango. Kuna mwanafunzi anaenda shule. Sina hata pesa ya kucontribute. Sasa mtu unapita hapo tu unachekelea, unasema na huyu na yeye alienda shule. Tulimsaidia akaenda shule lakini hana hata kitu ya kutupea.
Maisha imekuwa hatari. Sasa wameshindwa mahali wanaelekea. Serikali tusaidie kwa vijana yetu wamaliza shule.
Ndiyo taswira kamili inayokumba maelfu ya vijana kote nchini baada ya kufuzu kutoka vyuo mbalimbali, na hawa wakiwa ni mfano tu kuonyesha jinsi hali ilivyo. Wangali wana matumaini kwamba ipo siku hali hii itakuwa bora zaidi, ili nao pia wazidi kusaidia familia zao, kando na kupata njia mwafaka ya kujichumia riziki. Takwimu zinaonyesha kwamba vyuo vikuu vinatoa takriban zaidi ya vijana 50,000 waliofuzu kutoka vyuo mbalimbali nchini, ukosefu wa ajira ukiwa donda sugu.
We realize now the TVET institutions are being encouraged to move from 70 classroom to 30% practice to 50-50 and eventually to 70-30, so that the trainees have more practical knowledge and are able to perform the duties that they are expected to do, and they are not just theoretical graduates.
Kwa sasa, Paul na wenzake wameendelea kuwa takwimu za vijana wasio na kazi nchini, wakiendelea kufanya kazi za sulubu kujitafutia riziki. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.